Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ama baada ya kumhimidi na kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi na kumtakia ziada ya rehma imfikie mtume kiongozi wa umma huu na mitume wote waliomtangulia na wale ambao wanafuata njia ya mitume mpaka siku ya mwisho. Nafurahi sana kuongea kwanza hapa hivi Mlolongo kwa sababu tumekaa sana, sijui kuja huku ilikuwa lini mwisho wake, mwezi 4, miezi 3. Lakini sasa huu naomba nimpe nafasi huyo kwanza, umwache kwanza aende akashikishe.
Huyo anaenda job.
Naona amemharibia, haifai kabisa.
Okay, haya.
Kwenye dawa tunakuchukua katili, uko sawa we, lakini madamu uko sawa, uko sawa, unajifeel, unajielewa, ndio mwalimu alikuwa anakufundisha. Nadhani umeelewa, sio?
Yo.
Haya, mpe huyo. Habari yako kaka, nipe hiyo kiti, badilisha nini?
Nzuri sana.
Nikumbushe jina, unaitwa nani?
Kenneth.
Kenneth. Kenneth, karibu sana. Mimi ni Muislamu na wewe
Kristo.
Mkristo wa kanisa gani Kenneth?
Kanisa huwa
Allah, au uendi kanisa lakini wewe ni Mkristo na unasherehekea Krismasi au sherekei pia Krismasi, lakini unaamini Mungu yuko
Hapana. Naamini Mungu yuko,
na unamwamini Bwana Yesu Kristo.
namwamini Yesu Kristo
Unamwamini kama nani?
kama mwokozi wa maisha yangu,
Bila dini, bila kanisa yote.
bila kanisa yote. Kanisa yangu ni ya Kristo.
Ni ya Kristo.
Kristo.
Inaitwaje kanisa ya Kristo?
Tuseme imani yangu yote iko hapo kwa Kristo,
O, imani yako yote iko kwa Kristo. Kwa hivyo matendo ya Kristo na yale Kristo aliyokuwa anayafanya ndio inakuongoza wewe.
aniongoza
Kwa hivyo wewe Yesu akikwambia kitu leo utakubali, hauwezi ukakataa kabisa.
kabisa. Siwezi.
Sikiza 4:14 kitabu ni cha Luka baba.
4:14 inasema hii mambo ya Luka, nayo baba inasema hivi: Yesu akarudi kwa nguvu za Roho,
Iseme. Alikuwa anaongozwa na nguvu za Roho Mtakatifu, akarudi akaenda wapi?
akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Habari zake, naye
Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote.
akitukuzwa mpe. Yesu akiongozwa na Roho wa Mungu alikuwa anafundisha kwa nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Unajua maana ya sinagogi?
Sijui.
Hata mimi sijui, kwa sababu waliotuandikia Biblia waliongozwa na Roho wa nani?
Kwa Mungu.
Wanadanganya, kwa sababu Mungu anawaeleza maneno ya ukweli.
Hawadanganyi, ya ukweli.
Sikia, walitutafsiria maneno ya sinagogi huko nyuma, wakatuambia tusikuwe na wasiwasi. Maana yake nini? Fungua ukurasa 2229 Biblia, muonyeshe.
Sinagogi, sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Naam, anataka ione, usije ukamfungulia ikasemekana umesoma wewe yako.
Haya, sawa baba, naangalia vizuri eh? Tafute S, sawa.
Maneno magumu hapo.
Sinagogi
Sinagogi ambayo sio lugha ya Kiswahili, ni lugha hiyo ya Kiebrania. Unaambiwa maana yake kwa Kiswahili ni nini?
msikiti wa Wayahudi.
Mpe. Kumbe Wayahudi walijenga nini
Sinagogi.
ambayo kwa Kiswahili inaitwaje?
Misikiti.
Yesu alipokuja akaingia wapi?
Misikiti.
Na mtu anayeingia msikitini huwa ni dini gani?
Myahudi, Myahudi.
Myahudi ni kabila, sawa? Kama vile Wayahudi walikuwa ni kabila ambayo Yesu alizaliwa ndani yake. Si Mkamba ni kabila? Mkamba akiingia ndani ya msikiti atakuwa na dini gani?
Swali ilikuwa la gani haswa?
Mkamba akiingia msikitini dini yake inakuwa ipi?
Muislamu.
Mkamba akiingia kanisani?
Anakuwa Mkristo,
Myahudi akiingia kanisani anakuwa dini gani?
anakuwa Mkristo,
Myahudi ambaye ni Bwana Yesu amekuta Wayahudi wamejenga msikiti, akaingia ndani, Yesu atakuwa ni nani?
atakuwa Yesu
Ambaye dini yake ni
Kristo.
kuna Mkristo anaingia msikitini
Bwana Yesu hawezi kubadilisha na kuingia msikiti ama kanisani ama kwa baa.
kwa sababu sisi tunamwamini yeye, Alikuwa haingii peke yake, bali alikuwa anaingiza hata watu wengine ndani ya msikiti. 1:16 kitabu ni cha Marko. Ndio maana sisi hatutaki wewe ukae nje, tunakuingiza vile Yesu alikuwa anaingiza watu, na hakuna njia. Unajua watu wanajaribu kudanganywa, lakini ukweli nikwambie, wale wa Sabato wa Jumamosi hawasherekei Krismasi, lakini hawaambii wale wa Jumapili kwa nini hawasherekei. Sisi tutakwambia kwa sababu Yesu alikuja kufundisha watu wote, wala hakubagua wala kuchagua. Soma msomaji hiyo andiko kwanza.
Mambo ya Marko 1:16 inasema, naye alipokuwa akipita kando ya bahari ya Galilaya,
Shuka vitu. Bwana Yesu alipokuwa anapita kando ya bahari ya Galilaya aliona nini?
akamwona Simioni na Andrea nduguye wakitupa jarife baharini, kwa maana walikuwa wavuvi.
Kwa nini? Walikuwa wavuvi hao watoto wawili. Yesu aliwaona akawaambia nini?
Yesu akawaambia, njooni mnifuate,
Wakafanyaje?
nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu.
Yesu anawaona wanavua samaki, anawaambia wacheni, njooni mnifuate, mimi nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Endelea.
Mara wakaziacha nyavu zao wakampata Yesu.
Wakafanyaje? Twende baba.
Na inaendelea kusema, akaendelea mbele kidogo,
Naam. Yesu hakuachia hapo, aliendelea mbele kidogo.
akamwona Yakobo wa Zebedayo na Yohana nduguye, nao pia walikuwa chomboni wakizitengeza nyavu zao.
Na nani? Safi. Shuka vitu.
Mara akawaita, wakamwacha baba yao Zebedayo ndani ya chombo
Mara hawa tena ni watoto wawili wa Zebedayo, wanaitwa na Yesu, wanaacha vitu zao, wanamfuata. Endelea.
pamoja na watu wa mshahara, wakaenda wakamfuata Yesu.
Safi. Sasa Yesu aliwapeleka wapi? Shuka, endelea na andiko.
Inaendelea kusema, mara palikuwepo ndani ya sinagogi lao mtu mwenye pepo.
Mara wewe unaanza 18, mara 18 hapo.
Hapana, ni 23 baba.
Kisha akajia jika, ameruka mbali sana.
Na mara
Naam, umeruka andiko uliokuwa unaisoma
akaingia, wakashika njia mpaka Kapernaumu.
hapo. Sasa wakashika njia mpaka Kapernaumu, Yesu na wale watu, na mara siku ya ibada
Na mara siku ya Sabato wakaingia katika sana sinagogi, akafundisha.
wakafanyaje? Mpe.
Anayo
Yesu anawatoa watu nje huku akiwa wanavua, anawachukua anaenda kuwafundisha kwa nyumba gani ambayo tumesoma tafsiri yake ni nini?
Sinagogi, misikiti.
Kaka, usinionee. Wanaoenda kufundishwa na kusoma msikitini ni watu wa dini gani? Kwa tu ukweli.
Naomba tu niseme kitu moja kuhusu sinagogi na misikiti.
Haya, sema.
Hiyo tuiweke kando kwanza. Yesu ametuita kuvua watu, si ndio?
Ndani ya
Kulingana na hili andiko hili limesomwa hapa. Kama naweza kutumia kizungu kidogo,
no problem, unaweza ukatumia tu,
he has called us to win souls and not to win debates. Mjadala kwa Wakristo si jambo la kukaa wakijadiliana ama wakipigana kuhusu dini hili ni gani amekuwa na msimamo ule uko timamu. Kama mnasema kweli Waislamu ni dini la amani, hakuna haja ya mijadala, debates and all that.
kwa sababu kisi kila mtu anaamini Waislamu, kwa hivyo lazima kuwa na debate ndio tubadilishane mawazo. Uniambie hapana, kwa sababu wewe hapo unaposema unaamini Yesu na mimi hapa nasema namwamini Yesu, na Yesu ametajwa ndani ya Qur'ani zaidi ya Muhammad. Sasa hatuwezi tukakubaliana kwamba Yesu ni mmoja na sisi tuko na njia mbili. Lazima kuna njia moja kati yangu na yako ni njia ya upotofu, na kuna njia moja inaenda kwa Yesu au njia inaenda kwa Mwenyezi Mungu. Hiyo njia ndio tunakaa chini tubadilishane mawazo mpaka tufuate. Na katika Qur'ani tumepatiwa taratibu za kufanya mjadala, tukaambiwa tusijaribu kushindana wala kubishana. Waislamu hawaruhusiwi kabisa kubishana wala kushindana katika mambo ya Mwenyezi Mungu. Wala tujadilu ahla alkitabi illa billati hiya ahsan, wala msibishane na wale waliopewa kitabu isipokuwa kwa njia nzuri. Kaa utoe hoja zako, nitoe hoja zangu, uniambie kwa nini wewe huendi kanisani, kwa nini wengine wanaenda, kwa nini unamwamini Yesu na wewe sio Muislamu? Unafaa unieleze, kwa sababu mimi namwamini Yesu, unajua alikuwa Muislamu Musa alikuwa Muislamu, Ibrahimu alikuwa Muislamu, kwa sababu Mwenyezi Mungu hajakuja kugawanyisha watu, bali Mwenyezi Mungu anashikanisha watu. Mungu mmoja hawezi akamtuma Musa amwambie enda ufundishe Uyahudi. Mungu huyo mmoja amtume Yesu amwambie afundishe Ukristo. The same God amtume Muhammad amwambie enda ufundishe Uislamu. Wanadamu watachanganyikiwa, na Mwenyezi Mungu achanganyi watu. Mwenyezi Mungu anaelekeza watu kwake. Kwa hivyo njia aliyokuja nayo Musa ndo njia ya Isa ama Yesu, na njia ya Yesu ndo njia ya Muhammad, na njia ya Muhammad ndio njia ya Ibrahimu. Manabii wote waliotoka kwa Mungu mmoja wako na njia moja. Njia inakuja kubadilika kwa watu wanapokuja kutengeneza namna ya kuwafuata hao manabii, alafu wanakosea. Kama saa hizi hakuna kitu yote ambayo imeandikwa ndani ya Biblia kuhusu Christmas, lakini wazungu wakati waliingia ndani ya nchi za Afrika na kutucolonize, walituwekea sherehe ya Christmas na sisi tukabelieve kwamba ni siku ya kuzaliwa Yesu. Wakati Yesu mimba yake ilichukuliwa mwezi wa 6 katika mji wa Galilaya, akija kubebwa na bikira mama yake ambaye ni Mariamu. Lakini haya mambo watu hawaangalii hivi hivi, watu wanasherekea tu. Wewe utasherekea hapa alafu uende kulia kule mbele. Sasa lazima tukae chini tuzungumze, uniambie vipi? Yesu unafaa umwamini hivi, na mimi nikwambie ni hivi, alafu utoe hoja na mimi nitoe hoja ili tufike katika njia sawa, kwa sababu hakuna binadamu aliye bora kuliko mwingine.
Haya, naweza ongea kidogo sasa.
Nakupa nafasi.
Mimi nasema hivi, hata tukajadiliana hapa, huenda hatusijue hata huyu Yesu ni nani. Maana enzi zile Yesu alikuwa hapa ulimwenguni, watu walimfuata pia wakimuuliza eti wewe ndio nani? Wewe ndio mwana wa Mungu. Nakumbuka hata wale wenye hao 12 disciples bado walikuwa hawajamuelewa bado. Kwa hivyo sisi tunaweza kaa hapa miaka nenda miaka rudi tukiuliza huyu Yesu ni nani, na huenda hatutamjua kabisa maisha milele mpaka Yesu arudi, ama huyo Muhammad umeongea juu yake arudi.
Ushanieleze upande wako, upande wangu nikueleze ninavyomuona Yesu alivyoulizwa wewe ni nani, na wale wanafunzi walivyoshindwa kumwelewa. Hakuwa mbaya wa kuwaficha yeye ni nani, bali aliwaelezea, akaambia mimi ni fulani, hii ndio ujumbe wangu. Akaleta Injili ambayo ni habari njema, good news, sio ya matusi, sio ya kufukuza watu, sio ya kuibia watu, sio ya kuambia watu ati wao ni nonsense, ati wewe ndio komanda. Injili ilikuwa habari njema.
Hapo nimeelewa kabisa.
Kwa hivyo kama Yesu alikuwa watu hawajamuelewa, ilikuwa ni jukumu yake kuelewesha watu, kwa sababu yeye ni mwalimu.
Kifo ambacho Yesu alikufa, alikufa sababu alikufa, watu walimuua.
Ushamua. Ushamua. Wanamuua kwa nini?
Alikufa sababu ilikuwa inasemekana ni mwana wa Mungu. Na hii alienda kuulizwa mpaka na pale alikuwa anaulizwa mbele ya Pilato.
Alijibu ama hakujibu?
Hapo sijui, lakini we mwenyewe unajua.
Mimi nitakuonyesha. Mimi nakuonyesha, alafu kwa sababu wewe unamwamini Yesu itabidi ukubaliane na majibu yake, sawa?
Twende kazi
Aya, 26:62 kitabu cha Mathayo baba.
26.
62.
Haya, ninaye baba kitabu cha Mathayo.
Shuka shuka haraka haraka, kama kuna mtu mwingine ana swali, viti viko jamani. Watu wasikae na maswali wakanyamaza, alafu ukasema oh, Waislamu walikuja wakafundisha wakaenda.
Hamna shida.
Sisi tunapeana nafasi ya kuuliza maswali. Twende.
Inasema, kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia, hujibu neno,
Iseme. Akamwambia nini? Wewe Yesu ujibu neno,
hawa wanakushuhudia nini?
hawa watu wanakushuhudia nini?
Lakini Yesu akanyamaza.
Wala kuhani mkuu akamwambia.
Kuhani mkuu akamwambia, na kuapisha kwa Mungu aliye hai,
Sasa hapa imefika mahali ya kuapishana. Yesu anaambiwa ujibu wako serious, aongei, amenyamaza. Akaambiwa na kuhani, mimi nakuapisha kwa Mungu aliye hai, ufanye nini?
utuambie kama wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu.
Mpe.
Anayo
Yesu anaapishwa na kuhani aseme kama yeye ni mwana wa nani?
kwa Mungu.
Yesu akisema mimi ni mwana wa Mungu, mimi na wewe tuamini yeye ni mwana wa nani? Akisema mimi si mwana wa Mungu, mimi na wewe tuamini si mwana wa nani?
Na ndio maana tuko hapa siku ya leo.
Yeye mwenyewe aseme, yeye aseme.
Ngoja kidogo.
Ehe,
Tuko hapa leo kuuliza the same same question ambayo ilikuwa inaulizwa zamani hizo, na tutaendelea kuuliza hivyo mpaka Yesu mwenyewe atarudi.
na alijibu. Tutaendelea, si ashajibu.
Labda tukikataa, tukisema hii majibu hatutaki, hapo ndio hivyo. Lakini Yesu alipoulizwa kunyamaza, alisema nini?
Yesu akamwambia,
Yesu anajibu sasa, anamwambia wewe ndio umesema, lakini naam,
wewe umesema, lakini nawaambia tangu sasa
nawaambie nyinyi tangu sasa mtamuona mwana wa nani?
mtamwona mwana wa Adamu. Adamu anayo
Mpe. Aendelea,
ameketi mkono wa kuume wa Mungu.
mpe.
Anayo.
Anasema mwana wa nani?
Wa Adamu.
Na yeye ameulizwa kama ni mwana wa nani?
Na bila kuendelea mbali, nimesema hiyo mjadala ilikuwako tangu
Yeye ameulizwa kama ni mwana wa nani, akasema yeye ni mwana wa nani?
wa Mungu, wa Adamu.
Ni mkweli, ni muongo?
Yesu wakati wake wa kusema alikuwa Mungu haiko imefika.
Allah, tena ni Mungu.
Ndio nasema
Ngoja, wewe unaamini Yesu ni Mungu? Wewe kwa imani yako.
naomba mtu mwingine akuje, sababu hiyo debate nimewaambia
Sasa mtu mwingine atakujaje kutetea imani yako? Imani ni yako, wewe ndio unaamini. Sasa unataka mtu mwingine akuje akutetee na imani yako?
Yesu ni Mungu, Yesu ni mwana wa Mungu na atabaki kuwa mwana wa Mungu.
Polepole unieleweshe, labda naweza nikaamini kama wewe nikapata uzima. Aliyeumba mbingu na ardhi ni nani?
Mungu
Ambaye ni nani kwa imani yako?
ni Mungu.
Ambaye kwa imani yako anaitwaje?
Kwa watu wengi zaidi watajua hiyo.
Sasa nataka uwajulishe, wewe tumekupatia chance.
Watu wengi zaidi watajua Mungu na Yesu relation yao inakujia wapi.
Si ndio uwaambie you have a chance.
Ndio maana nimesema hakuna haja ya kudebate.
Haya, sawa, weka kando hiyo.
Waislamu Muhammad, Wakristo wakuwe na Yesu.
Si umesema ni Mungu? Hapana, wote sisi Waislamu tuko na Yesu, tuko na Muhammad, tuko na Musa, tuko na Ibrahim.
Ishia hapo.
Hatuwezi pinga nabii. Sisi hatupingi nabii wa Mungu. Hata usiwahi jidanganya.
Nimeshukuru kwa kipindi hichi.
Haya, sawa, mtu mwingine.
Huyu ndugu yetu anasema afadhali anipatie maiki tu, kwa sababu Yesu hawezi kuwa Mungu.
Na haya, mtu mwingine naye atueleze alionayo. Habari yako kaka?
Mzuri.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Morris Wambua.
Morris Wambua, karibu sana. Mkristo kanisa gani?
Ninashiriki Redeemed.
Redeemed. Haya, niambie Wambua, sasa una swali gani ulikuwa nayo kuuliza leo?
Nimesikia mkisema ati Mungu hazai. Ndio, Mungu hazai, lakini maandiko inasema ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Tunakubaliana ama mnakataa?
Sisi umesema Mungu hazai.
Yesu ni mwana wa Mungu, hiyo ni vile mmesema. Kama saa hii
Yesu alizaliwa na nani?
Yesu alizaliwa na Maria.
Maria ni Mungu?
Maria hakuwa Mungu.
Na Maria ni nani?
Ilikuwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Wewe ulizaliwa kwa uwezo wa nani?
Mimi si nilizaliwa tu na binadamu.
Binadamu alipewa uwezo wa nani? Ama baba yako na mama yako ni wajanja sana ndio wakakuzaa wewe?
Kwa hivyo unataka kumaanisha Yesu alizaliwa na nani?
Si vile Mungu alikuumba wewe, Mungu akamuumba Ibrahimu, Mungu akamuumba Adamu kwa mchanga, bila baba bila mama. Anashindwa kumuumba Yesu kutoka kwa Mariamu peke yake?
Yesu mama yake alipata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, hakuwa amelala na mwanaume.
Na mama yako wewe pia alipata hiyo mimba yako kwa uwezo wa Mungu.
Sasa wacha mambo ya mimi mwenyewe, mimi si Yesu, mimi ni mtu.
Sasa wewe umeumbwa na nani?
Yesu na mimi ni tofauti.
Umeumbwa na nani?
Nilikuwa nataka kujibu hiyo swali ya Yesu, mnasemanga si mwana wa Mungu.
Haya, tukuje kwa Yesu pole pole. Yesu mwana wa nani?
Wa Mungu na Maria kwa uwezo wa Roho Mtakatifu,
Alizaliwa na nani? Na wewe umezaliwa na nani? Sasa Yesu amezaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na nani?
na ilikuwa kwa kusudi azaliwe na Maria.
Ngoja, alizaliwa na nani? Asante. Kwa hivyo Mariamu ni mama wa nani?
Ati Mariamu ni mama wa nani? Wa Yesu,
Na Yesu ni mtoto wa nani?
wa Maria,
Kwa sababu sio mtoto wa nani?
wa Mungu. Tena ni mtoto wa Mungu. Mamake hakulalishwa na mwanaume ili apate mimba, na maandiko ndio inasema hivyo, sio mimi.
Unamjua Eve? Eve unamjua? Ni nani?
Ni mama wa kwanza aliyeumbwa na Mungu.
Mama yake alikuwa nani? Na baba yake alikuwa nani?
Baba ya nani?
Baba ya Eve.
Aliumbwa kutoka kwa ubavu wa mume wake.
Alikuwa na baba?
Hakuwa na baba.
Alikuwa na mama?
Hiyo ndio mwanzo wa binadamu kuumbwa.
Ndio nakuuliza, alikuwa nayo? Aliumbwa na nani?
Na Mungu.
Asante. Kabla yeye hajaumbwa aliumbwa Adamu, sawa? Alikuwa na baba?
Hakuwa na baba.
Alikuwa na mama? Ni kiumbe cha nani?
Cha Mungu.
Aya, tunakuja kwa Yesu, aliumbwa kutoka kwa Mariamu bila ya baba, kwa uwezo wa nani?
Bila kwa Roho Mtakatifu.
Na nani amemtuma?
Mungu.
Kwa hivyo wote wanakuwa ni kiumbe wa nani? Sio watoto wa nani?
Wewe ni mtoto wa Mungu kulingana na maandiko.
Sasa hiyo mtoto wewe ndio unaongeza. So unaona maandiko hapa amekataa.
Ni Zaburi ni nini? Yohana Mtakatifu 3:16.
Ngapi? Twende.
Yes.
For so God loved the world.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
Ehe, hata akamtoa
hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
ili bali
Amina.
mpe.
Anayo
Nani aliupenda ulimwengu akamtoa nani?
Mungu mwanawe wa pekee Yesu Kristo.
Huyu mwana ni nani? Imeandikwa Yesu.
Zimeandikwa hivyo, kwani nani ni mwana mwingine alizaliwa?
Nikikuonyesha mwingine
Nionyeshe huyo mwingine basi.
utamwamini?
Siwezi amini.
Ai, na kwa Biblia 31:9 kitabu cha Yeremia, twende
Nionyeshe basi.
31:9 mambo ya Yeremia.
tena. Mimi hata sikuonyeshi hivi, nakuonyesha first born, ndio uache kuamini last born.
31:9 inasema haya, sikiza vizuri eh.
Iseme
Haya, huyu ni mwingine alafu waamini eh. Inasema watakuja kwa kulia na kwa maombi
watakuja, naam, ya wana wa Israeli hawa. Safi, asante.
nitawaongoza, niwaendeshe penye mito ya maji, katika njia iliyonyoka.
Safi. Katika njia hiyo hawata.
Katika njia hiyo hawatajikwaa, maana mimi Mungu ni baba wa Israeli na Ibrahimu ni mzaliwa wangu wa kwanza.
Kwa nini? Ni nani? Ni nani? Na nani? Na Ibrahimu ni nani? Mpe.
Firstborn Ibrahimu.
Wewe unamwamini?
Hiyo ni kitu iko tofauti sana na chenye nilikuwa ninakujibu.
Sasa ndio uache kunijibu hiyo, kwa sababu hiyo inasema mwana wa pekee.
Nilikuwa nakujibu mambo ya Yesu. Sasa hiyo ni Yeremia unasoma na ielezei mambo ya Yesu hata kidogo.
Hii ya mambo ya Yesu inasema mwana wa pekee, lakini Yeremia anasema si mwana wa pekee, hiyo ni uongo. Kuna mwana mwingine anaitwa nani?
Mzaliwa wa kwanza huyo unasema simuelewi.
Na ako kwa kitabu gani?
Kusudi ya Yesu kuzaliwa nilikuambia ni mwana wa Mungu, na ni maandiko inasema, hata kabla hajasema ni Yesu.
Mimi sina shida, wewe ndio umekataa. Unajua mimi sina shida, mimi naamini Mungu hana mtoto wala Mungu si mzazi, yeye ni muumbaji. Ameniumba mimi, amemuumba Yesu, ameumba Mariamu, ameumba Adamu, anaumba kila kitu.
Hata wewe hukuumbwa, ulizaliwa na mamako.
Nilizaliwa kwa na mimi mamangu aliumbwa.
Mwenye aliumbwa mzaliwa wa kwanza unayesema ni hiyo Adamu, na kutoka hapo kizazi kikaanza.
Wewe mama yako mzazi, wakati ambao kwamba anabeba mimba yako, ni nini inafanyika huko kwa tumbo yake?
Chenye kinafanyika hiyo ni kitu ambacho Mungu alifanya.
Ni kitu ambacho ni kitu hiyo Mungu anafanya ni nini kwa tumbo ya mama yako?
Sasa anafanya nini? Sawa tu, lakini
Sawa.
Kumbe Mungu ndio anafanya.
Alafu anakubali sawa tu bwana.
siwezi kumbali juu unauliza maswali ya kunichanganya akili tu kingine.
Wacha nikwambie, kama kuna watu wanamwamini na kumpenda Yesu ni Waislamu. Kitu hiyo ni siri moja na kuibia. Kitu kingine nikwambie, ambao watu, ngoja nikwambie, hiyo kitabu ya Qur'ani iko hapo.
Mara ya pili.
Yesu ametajwa mara 25 ndani yake zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mahali tunapitania mwalimu ni hapa. Unasema ya kwamba Yesu si mwana wa Mungu, si ndio?
Sisi tunampa Mariamu mtoto wake, na sisi watoto wote wanazaliwa kwa uwezo wa Mungu.
Alizaliwa ili aokoe dunia.
Hata nabii wote wanatumwa ili waokoe wale watu wametumwa kwao. Na Yesu mwenyewe kuna watu wametumwa kwao, si kwako. 15:24 Mathayo, sikia anasemaje?
Akajibu akasema,
Nini?
sikutumwa,
Sikufanyeje?
ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Wa mpe.
Anayo
Hiyo nimesikia nayo maandiko inasema alitumwa kwa nyumba ya wana wa Israeli, na walipomkataa juu walikuwa kichwa ngumu, akatumwa kwa mataifa mengine na watu wakapata kuokoka.
Andiko andiko
Andiko Yohana 14.
14. Wewe unampatia, kuna mtu anamkochi huko. Sio anakupatia leakage katikati ya mtihani.
Wacha tuangalie Warumi hiyo 11.
Warumi si Yesu wako hapo, wewe mpe maiki.
Amekopeshwa, amekopeshwa.
Unamkopesha nje ya Injili. Mpe ya Injili. Tunataka sio Injili Warumi, Warumi ni ya maandiko ya Paulo hiyo.
Warumi sio Injili.
Ati waraka ya Paulo, basi tuende hapo.
Wa Paulo, bila taka Injili. Injili ni wapi?
Wacha tu.
Haya, wacha tu. Yesu mwenyewe alikuwa anazungumza kwa Injili, ni yeye anaongea. Ya Warumi anaongelelewa.
Maandiko
Injili nne zinatosha, si lazima utafute. Injili ya Marko inasemaje ngapi?
si Marko, Yohana 14.
14 ngapi hapo? Bwana Yesu anasemaje?
Ukisoma kutoka mstari wa kwanza hadi 6.
Msifadhaike mioyoni mwenu,
Msifadhaike moyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niamini na mimi.
mnamwamini, niaminini. Nyumbani mna makao, kama sivyo ningali, maana naenda kufanya safi ili na
Nyumbani mwa Baba yangu kuna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia, maana naendako kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili niendapo mimi nanyi muwepo,
hiyo ijabadilisha nanyi ambao nimetumwa kwenu mpe.
nanyi muwepo.
Hakuna taifa, ni nanyi muwepo.
Nanyi muwepo walioamini
Na pale alisema sikutumwa isipokuwa kwa kondoo waliopotea wa
kwa nyumba ya Israeli,
wapi sasa wameambiwa si Waisraeli tu?
na wale walikataa.
Wapi?
Maandiko inasema hivyo. Kuna wenye walitumwa kwa nyumba ya Israeli na wakakataa.
Sikia aliwaambia nini kwa wale wengine, wacha Waisraeli, sikia wale wengine. 10:23 kitabu cha Mathayo. 15 kwanza tusikize rules za Yesu.
15 Mathayo. Amen.
Lazima hebu Waislamu nione kwanza mkono juu kama Muislamu. Wapi? Tuweke chini. Wakristo wale wanaompenda Yesu, sio wale wa kubahatisha, wale ambao wanaamini yeye.
Hebu karibisha huyo abiria.
Wa kwanza, wacha nione. Mimi nataka wale ambao wanampenda Yesu. Yesu anasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Ukinikiri mbele ya watu nitakukiri mbele ya Baba yangu, na ukimkana atakukana huko. Ako wapi Wakristo? Wabarikiwe. Naona wako wengi sana. Kumbe mnangoja mpewe maandiko alafu ndio msalimie haraka haraka. Hebu nikusalimie kaka. Sitaki usimame hapo karibu na njia ukiwa uko na gari, tunasikiza maneno ya Mungu, tukaribie. Unaitwa nani?
Simon Ambulo.
Simon, karibu sana kwenye mkutano. Simon, wewe ni dini gani?
African
African Independent Event Church.
Franchise.
Karibu sana, uketi hapo tuzungumze maneno ya Mungu kidogo. Keti tu, haina shida.
Usiwe na wasiwasi ndugu yangu.
Wewe kaa tu ama uketi hapo.
Kaa chini.
Karibu.
Nataka tu yani niwapatie nafasi wakaribie. Kama mtu ana swali usije ukakaa nje na swali yako ukaogopa, usiogope.
Haya.
Na by the way, ameenda kwani?
Ndio huyo.
Morris, usiondoke.
Mpe huyu mwingine.
Amembi baraka sana. Haya.
Ala. Yope. Na mtu kama swali yote, uzuri hapa leo tunakuruhusu uulize swali yote. Hata ile watu wanaogopa kuuliza. Leo tunataka tukupe nafasi uulize. Kwa nini wao Waislamu mnakuanga hivi? Kwa nini mnavalisha wanawake nguo kubwa? Kwa nini kwa ibada mnakaa kando kando? Kwa nini Waislamu mnasikianga mnajiua? Oh, kuna nini? Ulizeni maswali yote tunataka. Sisi tunajibu tu hapa. Bora ukubali tukujibu kulingana na maandiko, kwa sababu sisi hatuna uwezo wa kujibu chochote kwa sababu tunafuata maandiko ya Mungu. Iwe Biblia tukujibu nayo ama Qur'ani. Habari yako kaka?
Nzuri sana.
Nikumbushe jina.
Ya.
Kamau. Kamau mwana wa nyumba eh? Tena nyumba nene. Wewe sare mtu wako huyo.
Kuna Salim hapa.
Tulipata huyu mmoja huko kwenu, huyu ni Mkikuyu wa Kiambu. Amesilimu baada ya kumkubali Yesu, akaamua kumfuata, akasilimu, akaingia katika Uislamu. Amfuate Yesu kimatendo, sio kimaneno peke yake. Karibu sana Kamau, sijui una swali gani ya kuuliza kabla sijakuuliza kanisa.
Hoja baadhi
Naam.
kuhusu
Yakobo na Ibrahimu na Isaka na
Na Ibrahim na Yakobo
ehe,
na Ismaili.
yes,
Ismaili alikuwa Muislamu ama
100%. Yaani sisi hakuna nabii aliyetangulia akakuja kumpinga nabii mwingine. Yale ambayo Ibrahimu alikuwa nayo ndo watoto wake walikuwa nayo. Sikia, Ibrahimu alikuwa na dini gani? Qur'ani sura ya 2 aya yake ni 130. Watoto hawakupinga baba yao, walifuata njia ya baba. Na Ibn Yakobo alikuwa ni mtoto wa Isaka na Isaka ni mtoto wa Ibrahimu. Njia ya Ibrahimu ilikuwa ipi na mila yake ilikuwa gani? Soma baba,
130 inasema.
iseme.
Na baba inasema hivi, sikiza vizuri ndugu yangu, uliuliza mwenyewe ujibiwe. Inasema, na nani atajitenga na mila ya Ibrahimu
Na ni nani? Ni nani atajitenga na mila ya Ibrahimu
akaichukia dini hii ya Kiislamu,
akaichukia dini hii ya Kiislamu ambayo ndio hiyo mila, isipokuwa anaitia
isipokuwa anayekea nafsi yake katika upumbavu?
safi
Na kwa yakini
na bila ya shaka.
sisi
Mwenyezi Mungu anasema sisi,
tulimchagua Ibrahimu katika dunia
asante,
na kwa hakika yeye katika akhira atakuwa miongoni mwa watu wema kabisa.
na kwa hakika yeye atakuwa maliza.
Kumbukeni habari hii,
Kumbukeni habari hii, Mola wake Ibrahimu alipomwambia,
Mola wake alipomwambia nyenyekea,
alimwambia aslim, wewe nyenyekea,
akanyenyekea.
akasema nimenyenyekea.
Nimenyenyekea, nimenyenyekea kwa Mola wa ulimwengu wote.
Safi, shuka.
Na Ibrahimu hakuasi, akawahusia haya wanawe
Na Ibrahimu akawahusia. Ibrahimu aliwa advise haya watoto wake, na Yakobo pia aliwahusia hayo hayo ya Uislamu watoto wao.
na Yakobo, enyi wanangu,
Anaambiwa, enyi watoto wangu, hakika mimi amekuchagulieni
hakika Mwenyezi Mungu amekuchagulieni dini hii,
Mwenyezi Mungu, watoto wangu amekuchagulieni dini hii, basi nyinyi watoto wangu msikufe isipokuwa nanyi
basi msife ila nanyi mmekuwa wanyenyekevu.
mpe.
Anayo
Ndio hiyo dini yao na njia yao ya unyenyekevu, ambao ndio tunatafsiri kwa Uislamu sisi, yaani kunyenyekea amri ya Mungu.
Tumerudia hapo kwa Qur'an
Naam, kwa Biblia sasa nikuonyeshe
imetajwa
Ibrahimu, Usilimu, dini.
hapana, Islam.
Naam, kwa Biblia sasa 6:4 Yakobo nini? Yakobo kwanza, tuanze na Ayubu. Ayubu 6:4, tuone dini ni nini kwa Biblia, alafu tuone Ibrahimu dini yake na Musa na Yesu, tumalizie hapo. Twende, changamka.
Ayubu 6:4
Nisaidie hiyo kitu hebu niweze kusujudia hiyo. 4:6.
4:6, mambo ya Ayubu.
Ayubu ni Agano la Kale baba, unaenda wapi huko?
Ndio natafuta
Nyuma kabisa ya nani huko Zaburi.
nyuma ya Zaburi.
Naam.
Tuwe na wasiwasi baba. Ayubu 4:6.
Ndio hivyo. Twende soma.
4:6, mambo ya Ayubu inasema
Iseme,
4:6. Je, dini yako sio mataraja yako?
je, dini yako sio matarajio yako ambayo unatarajia wewe unafuata dini ili Mungu akulipe pepo. Unatarajia kitu kupitia dini yako na nini?
Maana matumaini yako
Na matumaini yako ambayo unatumaini Mungu akulipe, sio
sio huo uelekevu wa njia zako?
unaulizwa, sio huwa uelekevu wa njia zako. Sasa uelekevu wa hizi njia na hiyo dini ambayo ina matarajio ilikuwa vipi? 17:5 Mwanzo.
Hii mambo ya Mwanzo 17:5.
Changamka basi,
Haya 17:5 ya baba. Alafu mtisi uje hapo.
anza 3, Mutisi ana shughuli, twende. Changamka.
17:3.
Inasemaje?
Abrahamu akaanguka kifudifudi.
Abrahamu akaanguka kifulifuli. Angalia hapa kama kifulifuli hivi,
Angalia huko. Na Abrahamu akaanguka kifudifudi.
Akasemaje?
Mungu akamwambia akasema,
Mungu anazungumza na Abrahamu akiwa ameanguka kifudifudi, kwa hizo uelekee kwa hiyo njia. Endelea.
mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi, wala jina lako
Safi. Utakuwa shuka. Anaambiwa wala jina yako wewe
hutaitwa tena Abrahamu,
hutaitwa tena Abrahamu, bali
lakini jina lako litakuwa Ibrahimu.
litakuwa mpe. Anaambiwa hataitwa Abrahamu, ataitwa nani?
Ibrahimu.
Hata saa hii watu ambao wako na jina ya Ibrahimu ni watu wa dini gani?
Hapo hatujakubaliana na wewe.
Bado sijamaliza, ni kuendelea.
Hata ukisoma katika kitabu cha Yakobo,
Ayubu.
Ayubu, hakuna mahali imetaja Kiislamu, dini ya Kiislamu
Dini ya Kiislamu haijataja kwa sababu kwa Biblia haijataja hata Ukristo.
haijatajwa. Nataka nikuulize, Ibrahimu alizaa watoto wangapi?
Watoto watatu.
Watatu. Ismaili sana sana nasikiaga katika kitabu, hebu nisome katika kitabu cha Wagalatia.
Wewe ngoja, unajua kidogo nimekuchanganya.
Wagalatia
Nataka tuende polepole, usichanganyikiwe, twende taratibu.
sijachanganyikiwa. Wagalatia ni 4, Wagalatia ni 4 aya yake
Ibrahimu, ngoja nikuulize. Najua 4:27 unataka kusoma Wagalatia ama 24 tukianza. Nitakusomea pia hiyo.
hapana, hapana.
Abrahamu, si itasomwa ya Wagalatia?
Yakobo alikuwa Mwisraeli
Mimi sina shida na Yakobo wala sina shida na Abrahamu.
na Abrahamu alikuwa Mwisraeli.
Ndio nakuuliza wewe, Abrahamu na Ibrahimu tofauti yake ni nini?
Yes. Tofauti
Kwisha.
hapana, sijashindwa. Ngoja
Hatushindani, tuko kufundishana.
tofauti sana, lakini Abraham
Ibrahimu.
alikuja akaambiwa utakuja kuitwa Abraham, utakuja kuitwa Ibrahim.
Kuna watu ambao mpaka saa hizi hawajasikia hiyo maneno ya Mungu, watoto wao wakiwazaa wanawaita Abraham. Na kuna watu mpaka saa hii wamesikia hayo maneno ya Mungu, ikaingia kwa akili yao, watoto wao wakiwazaa wanawaita Ibrahim. Ni kina nani hao?
Unajua nilikuwa na ngoja kidogo, nilikuwa nataka kusoma Wagalatia 4 mstari wake wa 28.
Sijui.
Mbona unanilenga?
Haitabadilisha, soma, haitabadilisha, jina itakuwa ile ile.
Soma mstari wa 28 mpaka 30.
Na utaniambia hiyo jina ni ya kina nani? Utaniambia, haitaibadilika. Soma.
Hii mistari ya 28 wacha tusome. Wagalatia
Haya, njoo alafu wewe.
4:28.
Safi.
Basi ndugu zangu, na kama Isaka, sisi tu watoto wa ahadi.
Naam. Hadi 24. Ya nini ukatekate katikati?
Agizo lake 28.
Naam, twende 28 basi.
Basi ndugu zangu, kama Isaka, sisi tu watoto wa ahadi, lakini kama vile siku zile yule aliyezaliwa kwa mwili alivyomuudhi yule aliyezaliwa kwa roho, ndivyo ilivyo na sasa.
Safi.
Lakini lasemaje andiko? Mfukuze mjakazi na mwanawe, kwa maana mwana wa mjakazi hatarithi kabisa pamoja na mwana wa muungwana.
Muungwana.
Ndiposa ndugu zangu, sisi si watoto wa mjakazi, bali tu watoto wa huyo aliye muungwana.
Sisi. Naam.
Amerukia maji.
Huyo mtoto
Imebadilisha jina ya Ibrahimu.
huyo sijakataa, haijabadilika kabisa.
Kwa hivyo bado inabaki. Sasa tuko shida ni kwa nini?
Huyo mtoto muungwana ni nani?
Isaka.
Isaka.
Kwa sababu hakuzaliwa kimwili.
Nani huyo mwanamke aliyefukuzwa? Alikuwa
Hajiri.
naye ndiye alikuwa amezaa nani?
Hajiri Ishmaeli.
Ismaili. Ismaili ameambiwa hata upata urithi
Lakini Mungu alimwambia nini Ibrahimu? Mtoto gani atakurithi? Yule wa viuno vyako ama yule wa ahadi?
yule wa ahadi, na ndiye Isaka.
Si 16:4.
Twende 15:14, kitabu ni cha Mwanzo.
Mwanzo 15:14. Unatoa mambo ya Wagalatia hapa. 15:14 Mwanzo.
Changamka hapo, changamka.
Haya baba. Hii 15:14 mambo ya Mwanzo. Hata na taifa lile Oh, pole, 15:4, sorry baba.
15:4.
Na 15:4 inasema, nalo neno la Bwana
Naam. Neno la Bwana lilimkujia nani?
lilimjia likinena, huyu
Ulimwambia huyu
hata kurithi, bali atakayetoka
katika
katika viuno vyako ndiye atakaye kurithi.
ndiye mpe. Anaambiwa huyu hatakurithi, yule atakayetoa katika viuno ndo atafanya nini? Nani alitoa kwa viuno?
Ni Ismaili.
Asante. Kwa hivyo Ismaili ndo alifanya nini?
Katika kitabu cha Mwanzo
Ngapi?
20,
16. Anza 20:12 ni nzuri.
Mwanzo 17 inapotea kidogo. Hebu kwanza soma Mwanzo 21 aya yake ya 10.
Twende 21:10.
Ni Mwanzo 21:10 inasema,
Naam. Ehe.
kwa hiyo akamwambia Ibrahimu,
Safi.
mfukuze mjakazi huyu na mwanawe, maana mwana wa mjakazi hatarithi pamoja na mwanangu Isaka.
Ehe. Huyo ni mama anasema, endelea.
Maana mama ndio anasema, Sara ndio anasema.
Sara ndo anasema, si neno la Mungu. Hiyo ni si neno la Mungu, endelea.
Na neno hilo lilikuwa baya sana machoni pa Ibrahimu kwa ajili ya mwanawe.
Na neno hilo kwa nani? Sana. Safi.
Mungu akamwambia Ibrahimu, neno hili lisiwe baya machoni pako kwa ajili ya huyo mwana na huyo mjakazi wako.
Nini? Kwa nini? Safi. Natafanya nini?
Kila akwambialo Sara, sikiza sauti yake, kwa maana katika Isaka uzao wako utaitwa.
Sawa. Bado hakuna kitu imebadilika. Unataka tusome mpaka ngapi?
Naye mwana wa mjakazi nitamfanya kuwa taifa, maana huyu naye ni uzao wako.
Akafanya nini? Hakuna kitu imebadilika.
Hakuna kitu kinabadilika, lakini mimi nikiwa Mkristo najua Waisraeli ndio wako na uokovu.
Waisraeli walikuwa na uokovu na Yesu aliwaambia ufalme wa Mungu unaondolewa kwenu, nao watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake. Kweli ama si kweli?
Katai.
Mbona sasa tena unataka kupinga?
Andiko lingine
Ala, ya kupingisha,
ndivyo hiyo
ya kupinga hiyo
katika kitabu cha Warumi.
inapinga hiyo ngine.
Ngoja kidogo, Warumi 9 aya yake ni 4 hadi 5.
Ah, soba. Haya, je, Mutisi bwana, uelewane naye.
Warumi ngapi? 8:9.
Naona nampeleka na spidi nyingine kubwa sana, mpeleke taratibu.
9 aya yake ya
Hebu kidogo kidogo tu, hebu mpe mic. Mpe mic.
Ametoa haya baba.
Ama toa soma.
Na inasema ambao ni Waisraeli wenye kule kufanywa wana na ule utukufu na maagano na kupewa Taurati na ibada ya Mungu na ahadi zake. Mpaka wapi? So, mpaka 5. Ambao mababu ni wao, na katika hao alitoa Kristo kwa jinsi ya mwili, ndiye aliye juu ya mambo yote, Mungu mwenye kuhimidiwa milele. Amina.
Naam.
Nikuulize swali.
Niulize.
Umesikia ambao ni Waisraeli, ahadi ni zake, kubali au ukatae, ahadi ni zake. Hiyo ni ufalme wa milele.
Hebu kidogo.
Mbili.
Hiyo andiko umetoa ni kuwa ahadi ni zao kwa mababu wa kina nani?
Mbili nisomee mimi peke yangu.
Hebu irudie kidogo kwanza, nataka nielewe hiyo andiko kwanza.
Hebu isome tena.
Kwani nimekataa kusoma, unasema wewe nisome? Sio mkali eh? Haya. Ambao ni Waisraeli wenyewe kule kufanywa wana na ule utukufu na maagano na kupewa Taurati na ibada ya Mungu,
Hebu kidogo tu. Nataka tuende polepole. Hebu rudia kwanza.
ambao ni Waisraeli wenye kule kufanywa wana, kufanywa wana,
Ambao ni Waisraeli wenye kule, wenye kufanya wana.
kufanywa wana,
Wana, hebu mpe. Andiko ni la kwako. Hebu tueleweshe kidogo. Hii wenye kule, wenye kufanya wana. Hebu tueleweshe pole pole.
Hao ni kufanywa wana wa Mungu ambao ahadi ni zake na maagano ambao ndio hii imani
Hebu kidogo, hebu kidogo, wanafanya wana wa nani?
wa Mungu.
Kimwili ama kiroho?
Hiyo ni katika kiroho na ndio Wayahudi
Kwa hivyo si wana wa Mungu.
ni wana wa Mungu na ni katika kiroho.
Hebu nikuulize, Yesu ni mwana wa Mungu kimwili ama kiroho?
Niulize. Naam, hatuko kwa hapa,
Nikuuliza, tunakuuliza ndio tuingie kwa hiyo mwana wa Israeli.
tumesikia katika mwili, tumesikia katika mwili. Yesu alikuwa Mwisraeli katika mwili, katika mwili Yesu alikuwa Mwisraeli.
Kwani yeye alikuwa, si alikuwa yeye, Yesu ni mwanadamu, ni kama wewe si mwanadamu, si uko na mwili?
Soma mstari waya ya kataa kwa hapa,
Sasa wewe unakuwa, wewe ni Mkikuyu kimwili ama kiroho? Ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
kwa hapa, hapana,
Wewe ni Mkikuyu kimwili ama kiroho?
mimi ni kimwili.
Sasa kimwili na roho pamoja,
Hapana.
kwani wewe ni maiti?
Naam, kama ni njia ya
Nazungumza, hebu ngoja kidogo, nazungumza na mtu aliye hai, sawa?
sawa,
Uko na mwili na roho ndani, sawa?
sikatai
Kwa hivyo Yesu alikuwa na mwili na roho zote, sawa?
hapo, umejibu, sikatai.
Sawa? Haujakataa. Kwa hivyo wana wanaozungumziwa pale, wewe unaongeza wana wa Mungu. Hebu rudia andiko tusikie kama ni wana wa Mungu. Nataka nieleweshe hii andiko ieleweke.
ambao ni Waisraeli wenye kule kufanywa wana.
Wenye kule kufanywa wana wanafanywa na nani? Mpe maiki.
Wanafanywa na Mungu.
Hapo hakuna Mungu amesema, hakuna Mungu amezungumza pale. Hakuna Mungu akasema wana. Wanafanywa na nani? Mungu hapo hajasema Mungu nani anawafanya? Nani anawafanya kuwa wana wa Mungu? Si Mungu mwenyewe, kwa sababu ingekuwa ni wana ingesema direct ni wana wa Mungu, lakini wanafanywa. Kwa hivyo si wana wa Mungu, wanafanywa.
Naam, sitakataa na juu andiko limesema,
Andiko limesema, ndio maana nataka tuieleweshe vizuri.
lakini ahadi ni nini
Ahadi ni promise, ni kitu ambacho wameahidiwa.
na utukufu ni nini?
Utukufu. Utukufu yani ni utukufu ambao yani ni kitu ambacho utakatifu, kitu ambacho wameletewa juu yao.
Wayahudi,
Wamebariki, ni kama baraka.
wokovu ni wa kutoka kwa Wayahudi.
Wokovu. Wokovu ambao unatoka kwa Wayahudi, wokovu ambao waliopewa na Mwenyezi Mungu ushaondolewa kwa sababu walilaaniwa, kwa sababu wokovu wenyewe waliteremshiwa manabii, wakaua, walifanya ufisadi, Mwenyezi Mungu wakalaaniwa. Ule wokovu ushaondolewa kwa Wayahudi kulingana na maandiko.
Kitabu cha Yohana.
Mpe huyo nikuoneshe. 7:12 ndio nipoke. Kwanza hapo sikuwa nataka kuingia.
Yoshua,
Yeye amenirushia maiki, yeye mwenyewe angemalizia.
mambo ya Yoshua.
Yoshua 7:12.
Haya, sawa baba. Ye mambo ya Yoshua 7:12.
Ndio.
Ngoja nitafute baba.
Mayahudi wenyewe wamelaaniwa, hana wokovu, wamelaaniwa. Hata Qur'ani inasema Mayahudi wamelaaniwa. Wengine walilaaniwa wakakuwa manyani, wengine wakalaaniwa wakakuwa nguruwe. Hawana wokovu, walifanya ufisadi wakalaaniwa, wokovu ule ukapewa watu wengine wenye.
Na inasema
Tena mwalimu amesema tunda wakapewa wenye kuzaa matunda, ni taifa yenye kuzaa matunda.
ndiposa wana wa Israeli hawezi kusimama mbele ya adui zao, wakawapa visogo adui zao,
Kwa sababu ya nini? Wakawapa visogo adui zao.
kwa sababu Wamelaaniwa.
Kwa sababu ya nini? Wamelaaniwa Mayahudi. Wokovu ushaondolewa kwao kwa sababu wamelaaniwa. Mpe maiki. Umeelewa?
Hapo walikuwa wanaenda kupigana na Akani wa Karmi, walikuwa wanaenda kupigana na Akani wa Karmi, adui za Akani.
Eh? Ati nani?
Subiri,
Sijaelewa hapo. Walikuwa wanaenda kupigana na kina nani?
waliambiwa hawezi wakawasida adui zao kwa sababu walikuwa wameharibu amri za Mungu.
Eh? Sasa hiyo unaongeza wewe. Ni kweli kwa sababu
Sai
walivunja amri za Mwenyezi Mungu, wakaua manabii, wakalaaniwa, wakapata laana. Kwa hivyo ndio unaona maana wokovu kuondolewa kwao, kwa sababu walilaaniwa, kwa sababu waliasi.
soma hiyo Yoshua 7 aya yake ni 9 hadi 10.
Soma. Soma.
Hiyo tu umesoma.
Lakini ujue Mayahudi wamelaaniwa. Baraka iliondolewa kwao, wokovu ushaondolewa kwao kwa sababu walilaaniwa.
Tutaendelea tujue wamelaaniwa kwa njia gani kabisa.
Tutaendelea. Mpe huyo. Mpe huyo. Hebu Waislamu, hebu nione kidogo. Hebu nione Waislamu kabla sijamjibu. Sijamjibu Waislamu. Hebu nione Waislamu wangapi? Takbir. Waislamu naona kuna baridi. Hebu